Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imeingia kwenye historia mpya ya kuanza kupokea meli kubwa yenye urefu wa mita 264 aina ya Northern Power kwenye bandari ya Dar es Salaam, ambapo awali meli zenye ukubwa huo hazikuweza kutia nanga kwenye bandari hiyo na kutoa fursa kwa bandari ya Durban Afrika Kusini na Mombasa nchini Kenya. Juhudi za kuongeza uwezo wa bandari ya Dar es Salaam sasa zinawezesha meli kubwa kutia nanga katika gati namba 8, 9 na kuiwezesha Tanzania kuingia kwenye ushindani wa meli kubwa, kwa sababu wasafirishaji wa mizigo yenye ujazo mkubwa hupendelea kutumia meli kubwa ili kupunguza gharama za kusafirisha mizigo mara kwa mara. Meli hiyo inayopita maeneo mbalimbali duniani kusambaza mizigo chini ya uratibu wa kampuni ya Maersk imewasili nchini na makontena 5063 na kuashiria kwamba siku zijazo Tanzania itakuwa na fursa nzuri ya kibiashara ya kupokea meli kubwa.
Kwa sababu wasafirishaji wa meli wakati huu wanapenda kutumia mameli makubwa kwa ajili ya kupunguza gharama. Jirani zetu nikiwa na maana kwamba Mombasa labda na Durban, wao bandari zao ni kubwa, wanaingiza meli kubwa kuliko hizi zinazoingia Dar es Salaam. Maana yake nini? Maana yake kwamba wafanyabiashara wengi na makampuni mengi ya meli yatakuwa yanachukua mizigo nje akapeleka kwenye bandari zile, alafu bandari yetu ya Dar es Salaam ingeweza kuja kuwa feeder port, kwa maana tungeingiza vimeli vidogo vidogo. Vimeli vidogo vidogo pia vinalipa kidogo kwa sababu hizi taarifa zetu sisi zinaendana na ukubwa wa meli. Kwa hiyo tukiwa tunaweza kuingiza mameli makubwa kama haya, basi bandari na nchi inanufaika kwa kupata kipato kikubwa. Lakini vile vile itawapunguzia wafanyabiashara wa Tanzania gharama ya kusafirisha mizigo yao kutoka nchi za nje na kuileta hapa, na vile vile kuitoa hapa kupeleka nchi za nje.
Kwa sababu wote tunajua kwamba sasa hivi tuko katika mpango wa kupanua na kuchimba zaidi mlango wetu wa bahari. Kwa hiyo kwa kina kilichopo pale na urefu ulioko pale na ujasiri wa kuweza kuingiza meli kubwa kama hii, kwa kweli ni kitendo cha kujivunia sana, na tunawapongeza sana marubani wetu ambao wameweza kufanya hiyo kazi ya kijasiri na kutumia weledi wao mkubwa sana. Tunawakaribisha sana wateja wetu waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu uwezo tunao na vifaa tunavyo na hata watumishi wenye uzoefu na weledi mkubwa katika kazi hii tunao.